Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya wema wake, wema ambao hatuwezi kueleza sawasawa. Mwimbaji mmoja alipofunuliwa katika roho, alipoutazama wema wa Mungu akasema, hata zingekusanywa ndimi alfu alfu hazitaweza kuimba sawasawa habari ya uzuri wa Mungu alivyo. Asante wana wa Mungu, asante watu wa Vwawa, asante Bishop mzuri Mwamlima, asante kwa kanisa zuri la Shalom Miracle Center, asante wachungaji na watumishi wa Mungu ambao kama alivyosema mpakwa mafuta umeonesha sura ya kishindi, siri ya ajabu kabisa. Tukifanya hivyo, mkoa wetu wa Songwe umepona. Tukifanya hivyo, Vwawa yetu inanyanyuka. Watumishi wa Bwana, amen, amen. Tunahitaji kuwa makini sana. Unapoona serikali inafungua mkoa mpya unaoitwa Songwe na makao yake makuu yakiwa Vwawa, watu wa Vwawa tunapaswa kuchangamka sana, kwa kuwa katika ulimwengu wa roho kuna mambo makubwa yatakayoanza kutendeka sasa hapa. Kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuwezi kuviona zamani, kwa sababu imekwisha kutangazwa ni mkoa. Jipange sawasawa. Kama naelewa ninachosema, sema ameni kwa Yesu aliye hai. Asante kwa ajili ya waombaji, asante waimbaji, asante kwa kila mtu, vile ambavyo Mungu alikupa kufanya, kazi ya Bwana imefika hapo. Mimi pia nafurahi kuungana nanyi kwenye mwisho huu mzuri. Tusiache kuombeana. Siku moja tukutane mbinguni kwa Baba. Mwisho wa yote, mwisho wa yote, kuimba kwetu kote, kuhubiri kwetu kote, kuchunga kwetu kote, kuhudhuria kwetu kote, itakuwa furaha sana nyuso hizi tukikutana mbinguni kwa Baba. Mungu atuwezeshe kila mmoja mahali pake. Pigana vita vya imani, jifunge mkanda pamoja na vita, ahadi ya ushindi iko juu yako. Haleluya. Niombee ukiweza. Namaliza hapa, nitapumzika siku chache. Jumapili nitakuwa ninaanza mkutano pale Makambako na kadhalika na kadhalika. Vizuri, tuombeane, ni wakati wa Bwana. Na ninyi ambao ile Mungu amewaita mnacheza hapa, vijana wazuri, mbingu zinaona fahari kwa ajili yenu. Tumikieni Bwana. Huko kwingine kote huko udaktari ni kibarua, udaktari ni kibarua tu, walimu ni kibarua tu, lakini kazi ya maana iliyobaki ni ya kumtumikia Bwana pekee. Tumikieni Bwana. Nafurahi ninapoona vijana wazuri wenye nguvu nyingi, badala ya kwenda kwenye makasino na maklabu huko, wanacheza kwa Yesu aliye hai. Tumikieni Bwana. Haleluya. Tumikieni Bwana. Ukisikia mapinduzi yamefanyika mahali, wanaopindua sio wazee na watoto, ni vijana. Kama vijana wakija kwa Yesu, shetani imekula kwake. Kama unaelewa ninachosema, pigie Yesu makofi mazuri, kwa sababu yeye ni Mwokozi. Asante. Naomba jioni ya leo tuhitimishe ratiba hii, tusimamie Injili ya Luka Mtakatifu mlango 7. Some mistari michache tukianza na ule wa 36. 36 tutaenda mpaka pale 50, lakini nina ujumbe mfupi tu ambao nataka nikukumbushe mambo machache. Usiogopeshwe na wingi wa mistari. Mstari wa 36 katika mlango wa 7, Injili ni kama alivyoiandika Luka Mtakatifu. Nisome lilivyoandikwa katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, Angalia kitu cha ajabu sana hapa. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia Simoni. Yesu akajibu akamwambia Simoni, nina neno nitakalo kukwambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwenda mbinguni, Bwana asifiwe. Mliotafutwa na Yesu, Bwana asifiwe. Ambao mumeamua kumpa shetani kisogo 100%, haleluya. Nataka nisikie vilindimo ndindimo za watakatifu wanaokwenda mbinguni wakipiga kelele kwa sababu Yesu amefanya kitu kwenye maisha yao. Haleluya. Sio kitu rahisi. Kuna kitu Yesu alifanya, tuko hivi tulivyo, na hakuna mtu anaweza kujigeuza, ila tunageuzwa. Labda usikiri ninachosema. Tunapomwendea Kristo, yeye ni fundi, anajua kufinya, anajua kuchonga. Alijua uumbaji tangu siku ya kwanza Mungu anaumba. Labda nikukumbushe, Biblia inasema kila ambacho Mungu alikifanya, Yesu pia alishiriki. Ni fundi pamoja na baba yake. Tuko tulivyo ni kwa sababu ametufinyanga. Kama unamwamini Yesu amekutetea, sema amina kubwa kwa Yesu, kwa kuwa yeye peke yake ni uzima. Leo nizungumze kidogo mambo mawili. Moja, ninarudia. Kwa nini narudia mara ya tatu? Lakini nitakuongezea jambo. Kufika mahali kuwa na uamuzi binafsi, uamuzi usiotegemea marafiki watakuchukuliaje. Na leo kwa Ajili ya imani, hatua chache zijazo, mbingu zitakuletea maradufu katika jina la Yesu Kristo. Sijajua kama unaelewa. Mtu mmoja anayempenda Yesu apige kelele kwa Bwana, kwa kuwa Yesu sio dhalimu hata mara moja. Haleluya, sio dhalimu. Poteza marafiki kwa ajili ya Injili. Mungu anamwambia gusa tu, ukigusa kimoja kimoja kinatengeneza vitatu. Angalia kilichojiri baada ya mateso ya kwanza. Biblia inasema utajiri na watoto na fahari ya Ayubu ilipopukutishwa awamu ya kwanza, yaliyokuja awamu ya pili yalishangaza hata shetani. Ninaamini unajua, natamani Mungu wa mbingu na nchi kama atatoka yuko tayari kupoteza marafiki, yuko tayari kupoteza heshima, yuko tayari kupoteza chochote. Huyo Mungu uliyemtumikia akuonekanie leo katika jina la Yesu Kristo. Kama unaelewa nachosema, jipigie kelele kwa Bwana, kwa kuwa Yesu peke yake ni uzima wako. Yesu mshangaza watu. Yesu mshangaza watu, atawaacha midomo wazi. Waliofikiri utaishia hapa watakuona pale, waliofikiri utakwama pale watakuona pale, watachimba hapa watakuona pale, watazuia hapa watakuona pale. Wako wapi wapenda wa Injili? Kama unampenda Yesu, nipigie kelele kwa Bwana, kwa kuwa peke yake ni uzima wako.
Amina.
Litwalekie lijoro lingaruka ali mu rusumo.
Naloli.
Nyamba litoro tumirirege ulu lukaya musumo. Tulubwene luli mu lusumo. Watu na elimu zetu, watu na familia zetu, watu na heshima zetu. Woyo, woyo, woyo. Ya babako. Amafuku gakujibaya. Kalimo ko tukabwene. Wewe unaona na akili zetu hizi tuwe tunafanya tu kazi ambayo haina tija. Tuna uhakika. Tukwanja bukarumo tukufana bakigiri tukana mahara. Tunajua kilichomo humo. Huyo Mungu uliyemkimbilia akushibishe mema, akupelekee msaada. Yesu nunu. Unsita kinyanyasi. Uyate kuketa kumaso. Atuganie na teba titu tukufana ngarasira. Bingi katika bikile mukamo. Palema bakufumata. Palema waseme ni mujinga. Pope bakuzufwe. Jindilila mwana witu, jimbaka, jindilila. Muda si mrefu, asubuhi yako ina. Hivi nasema na nani apige kelele kwa Bwana, kwa kuwa Yesu peke yake ni uzima wako. Fire! Kima!
Asante Yesu.
Unaweza ukapita wakati mwingine penye miiba. Inditutisha. Akuifanya sana. Yaani cho cha mwagi cho hachomoki moto hapo. Mnamwambia nani? Mlokole. Mkiziba hapa, Yesu anabeba, anarusha juu. Hey, wako wapi? Wako wapi? Wanaojua Yesu ni kelele kwa upande wao. Hey, jizungushe mkono juu ya kichwa chako. Liwe neno la unabii. Mafuta yawe juu yako. Neema ya kushinda yawe juu yako. Kibali kiwe juu yako. Tikisa jirani yako, mwambie acha kulialia wewe. Yesu amebeba hatima yako. Haukuja kuzurura duniani. Mbingu zimeandaa kesho yako. Kama kuna mtu anapenda Bwana, apige kelele huyo. Kwa kuwa Yesu peke yake ni uzima wako.
Haleluya.
Sinizisyo.
Asante Jehova.
Mama siwera. Popinge ndi muruho rwe bakufwa. Namwasi n'umuhubi wane umo amekufa kabla ya kifo.
Amina.
Unajua kuna watu wanakufa kabla ya kifo. Kila mwaka wao mwezi wa 3 wanazika. Yaani kila mwaka mwezi wa 3 pali ubufwe. Na kufa kwao hawafi kwa kurukaruka, wanakufa kwa kufuatana. Mkubwa, mwaka ujao unayefuata.
Ukubwa wa umri, mwaka unaofuata. Kwa hiyo akifa huyu, kama unajua unamfuatia, jiandaage mapema. Sasa tulipozika, tuko msibani, anayejijua mwaka kesho ni zamu yake, mwe aperetije sabani bana. Kaka, imanyire kutunga huyo samu yane naje wandemere busengo we kaka, we kaka nani ndi mwisinda nakwisa we kaka ubwira bwandema ningo ndiboni mampalishe bayaya amwambie sikiliza, tunajili na imani, hatuachi imani kwa sababu Yesu akishakukaa ndani anabadili mfumo wa maisha, anatengeneza ukurasa mpya, anafunga maisha ya zamani, analeta maisha mapya. Waliobadilishwa na Yesu wapige kelele. Wanajua Yesu ni kila kitu, wapige kelele kwa Yesu. Sijasikia kelele. Ndio baba galitwafwile lijoro. Ebo ruinga bone gumukashi gwangu nakasekwa wakawahi asubuhi abo shangazi twalibibwe mayolo mwalibibwe he ukuti pakikolo kyetu tuli n'obubi n'obubibi tuli n'itoki. Muli itoki kwa hiyo yarunigwa kuti mu majoro arukwaganira n'omwana gwa bandu ununkota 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 autisa kukora mu mwana kangira umwakwe akutera utwana tusekere tutikutupa musiku twana tutu. Oh, natile mmabasangazi une nakumbwike ukuti tuli nitoki ponanwile nkota mayolo. Nawaona waliokunywa dawa wako hapa, wanajua Yesu ni dawa wako hapa, wanajua Yesu anageuza. Waliokunywa dawa ya Yesu, waliokunywa dawa ya ipoki, waliokunywa dawa ya korona, waliokunywa dawa ya kifafa, waliokunywa dawa ya nini, wapige kelele. Wanajua Yesu ni dawa ya Haleluya. Waliokunywa haleluya. Waenda mbinguni haleluya. Hey, kama unampenda Yesu jipongeze mwenyewe. Umeroga dume wewe, unajua kuchanganya kata, umekunywa dawa
Amen. Amina. Asante Yesu.
kama kwinyanya kumiso tubabuzizie kuta inzikizi